Yangu, kama ni maisha kuishi na wewe basi tuishi tu fresh, usinifanyie hivyo. Ona ninavyoumia kila siku, watu siku silali, maumivu kibao. Yaani haya majipu yameshanifanyia yani maumivu ya kutosha, kichwa chenyewe kinauma, ona kila kona sasa hivi. Ona na kama jingine ila hapa limetumbuka. Yaani hapa sina matibabu ya hospitali, nimekwambia unipeleke, umeniambia kwamba huo sio ugonjwa, utapona tu. Basi naomba unisamee. Mimi nimekubali kuwa na wewe, naomba unisamee. Kaniangalia, akasema nenda kalale. Basi toka zangu kalala. Toka zangu kulala usiku. Siku nimelala, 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 kashtuka na maumivu makali. Yani siku hiyo sasa ndio nimelala na maumivu, yani ni makali, unasikia maumivu makali. Yani nimevua nguo zote lakini bado yani sielewi, yani nimelala ile nyumba ilikuwa na kigae cha baridi, lakini kile kigae nakilalia mpaka kinakuwa cha moto. Mpaka nasikia joto na hama tena, yani na aisee. Kasema da, haya mateso haya yote ni sababu ya mapenzi. Mungu wangu niepushe juu ya hili. Nikaa nikafikiria bana, sasa haya mateso mimi yanatosha bana, Mwenyezi Mungu hebu nipatie tu roho, nimpende tu huyu mtu tu, niishi naye tu hivyo hivyo tu, sina namna, nitakufa. Basi hata kufikia ilikuwa kama kwenye saa 10, saa 11 kasoro. Maumivu yamezidi, nikawa hamna. Nikaenda tena nikamgongea tena yule mwanamke. Kaka kaka, Lecho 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 Lecho, nani? Sinya. Unasemaje? Kapiga magoti tena, naomba unisamee, naomba unisamee, nirudishe katika hali yangu ya kawaida, naumia, nateseka, naomba unisamee Lecho. Nimekubali kuwa na wewe. Yaani nimekubali bila ushawishi wowote wala mimi nimekubali kuwa na wewe. Naomba unisamee tu, niwe na wewe. Usiniumize hivyo, nimeshateseka vya kutosha. Hata wazazi wangu huko hawajui hata nilipo na niko na hali gani. Umeona? Kaniangalia, kaniambia nenda kalale, nenda kamalizia usingizi, asubuhi tutaonana. Basi nikatoka zangu pale, nikaenda zangu nikalala. Usingizi unakuja wapi? Usingizi hauji. Basi nikaendelea hapo, garagara na maumivu hapo, garagara na maumivu hapo. Kama saa moja, kama saa moja kasoro hivi usingizi ukaja ukanipitia. Ndio usingizi ulionipitia nikalala. Yaani nililala usingizi mmoja wa ajabu sana. Lala usingizi kinoma, nilikuja kushtuka kama saa tatu tatu hivi, saa 4. Umeona? Kuja kushtuka saa 3 saa 4, alafu niko fresh, sina majivu yale wala sina nini, sina maumivu. Yaani niko fresh. Nikasema sasa hapa fanyeje? Kubali bana. Pala kidogo yule binti akaingia na chai, alikuwa anapika wali pale na dagaa. Basi tukala pale wali na dagaa, baadaye akawa amekimbilia soda dukani. Fika pale tumekula, basi baadaye tumekaa pale kwenye kochi. Basi tupiga piga story pale, kuhojiana maswali maswali hapa na pale, vipi umekubali, moyo wako uko safi safi, nikusamea, hautajaribu tena kunitoroka wala hutafikiria mawazo yoyote. Mimi nikakubali, nikasema siwezi kufikiria kitu chochote kile wala nini. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nipo tayari kabisa, kwa tayari kabisa kwa lolote. Nipo tayari, sawa sawa, hamna shida. Basi tukakaa pale kwenye kochi. Basi siku hiyo michezo ya mapenzi ikaendelea, kadeka deka pale na nini na nini, lakini sasa mimi yani japo nimekubali ni mdomo, lakini moyo haupo. Umeona? Basi baadaye akaja akaniambia sawa, njoo. Akaniingiza kwenye chumba fulani maalum, maana ile nyumba aliyokuwa amepanga ilikuwa ni self, ilikuwa na vyumba viwili na sebule, choo na bafu humo humo. Umeona? Basi tukaenda, akaniambia kaa hapa nyuma ya kochi. Alikuwa ana kigoda vile viti vya miti vile vigoda. Akanikalisha kwenye kigoda pale, nikakaa nikatulia. Akaja akatoa wembe, akatoa na dawa fulani hivi, akaniambia sasa hii dawa na kuchanjia ya kuto kunisaliti, upo tayari? Kaiangalia ile dawa, akaambia sasa ya kuto kusaliti kiaje? Yani kuna usaliti wa aina nyingi. Sasa sijui wewe usaliti unaozungumzia wewe ni upi? Usaliti unaozungumzia mimi, sizungumzii usaliti wa mapenzi. Nazungumzia usaliti kwamba hautanikataa tena na wala hautakuwa na mawazo ya kwenda kwenu na kuniacha. Hata kama ukienda kwenu utakuwa unarudi kwangu na upo tayari kuishi na mimi maisha yote. Kaambia mimi nipo tayari. Nipo tayari eti. Kama sawa.
Sasa akanichanja, akachukua dawa akanichanja kwenye huu mkono hapa, nyingine akanichanja hapa hivi, nyingine akanichanja hapa hivi nanili kwenye kisogo, nyingine akanichanja hapa, nyingine akanichanja kwenye ugoko hapa. Basi toka hapo akaniinua, akaniambia usiongee chochote. Akaniinua, akanikalisha, akaniinua, akanikalisha, akaniinua tena, akanikalisha, akaniinua tena, akanikalisha. Mae, katulia haya. Nenda mpaka kwenye chumba changu bila kugeuka nyuma. Basi nikatoka pale kweli natembea, natembea, natembea mpaka kwenye chumba chake, nikafika, nikaingia, nikatulia kitandani. Basi akaja pale nini? Kuna vitu kumbe tayari yule binti alikuwa ameshaniwekea vile vitu. Yaani sio kama ameniwekea nini yule binti. Akaja na kibakuli fulani hivi na kijiko, akaanza kukoroga yale maji, akoroga yale maji, akoroga yale maji, akanipatia. Alivyonipatia nikaanza kutapika, nikatapika, nikatapika. Kwanza yani alivyonipatia tu mvurugo wa tumbo, yani tumbo likaanza kuuma, yani tumbo likaanza kuuma, tumbo likaanza kuuma kidogo. Nikakimbia nikaenda chooni. Kwenda chooni kualisha hamna. Nikaa kama dakika 5 hamna, nikarudi. Ile kufika tu mlangoni hivi nikaanza kutapika. Tapika, tapika, tapika. Aisee, nilitapika vitu vya ajabu ambavyo sikuwahi kuviona na sikuwahi kujua kwamba vile vitu viliingiaje kwenye mwili wangu. Umeona? Tapika sana vitu pale, yani vitu ajabu ajabu. Fika pale nikaviangalia vile vitu. Kajioji sana maswali. Kajioji sana maswali. Sasa inakuwa vipi hii inakuwa hivi? Hii kitu inakueje? Na huyu demu, huyu mwanamke huyu, kwa nini lakini? Kasema anyway, kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba imepangwa mimi nitakuja kuishi na huyu mwanamke maisha yangu yote na atakuja kuniendesha kama anavyotaka yeye, basi acha iwe hivyo. Nilikuwa nimekubali kuishi kwenu yule mwanamke. Kweli maisha yakaendelea. Maisha yakaendelea, maisha ya bata. Yule mwanamke kwa muda niliokuwa ninaishi naye sikuwahi kujua alikuwa anafanya biashara gani. Na ile biashara ambayo mimi nilimkuta na biashara ya maandazi, hiyo siku nakutana naye ananipeleka kwake, ndio mwisho kuona hata lile deli la maandazi aliyokuwa nalo na chupa. Ndio ilikuwa mwisho kuliona, sikuwahi kujua zaidi. Alikuwa anatoka tu asubuhi anarudi jioni, mimi ananiacha tu pale maskani na mishemishe zangu nyingine na nini. Basi mwisho wa siku ni alipokaa imepita, nishika nimemaliza kama miezi miwili, sijarudi nyumbani. Yaani miezi miwili yote bado niko tu kule na wazazi wangu hawajui mimi nilipo. Basi siku moja nikamwambia, see, Lecho na siku nyingi sijawahi kwenda nyumbani. Mimi nilikuwa naomba niende nyumbani leo nikawasalimia alafu nitarudi. Ananiambia wasalimie utarudi. Basi sawa, hamna shida yoyote. Wewe nenda tu. Kwa hiyo unaendaje, umejipangaje? Nikamwambia, utaenda waambiaje nyumbani? Nikamwambia nilikuwa harakati tu, sasa nitafanyeje? Sasa ulikuwa harakati na hauna hela. Unaenda sasa hela harakati ulikuwa unapiga harakati gani? Akasema, mimi hata hivyo pale mimi aga sitoagi hela, mamangu mimi aniombi hela, hata kama nikienda na hela labda ni utashi wa kumpa tu, lakini nifike mtu aniombe hela hapana. Mamangu mimi aga aniombi hela. Umeona? Labda nimpe tu mwenyewe. Yaani ukisikia ameniomba hela labda na shida imemfika kuoni ndio ananiomba hela, lakini kuniomba hela kawaida niombe hela. Akamwambia haya basi acha kuwa na mazoea ya kidesign hiyo. Basi akawa amenipatia 150,000. Akaniambia hii laki utafika utampa mama yako. Alafu hii 50 itakuwa ni nauli ya kwenda na kukurudisha wewe, na kama ukikutana na washikaji zako, najua na washikaji zako wachoma fegi, wachoma dawa, wanywa pombe, utawapitisha pitishia hata angalau mbili tatu uonekane ulikuwa harakati, alafu ukipata muda wowote utakuja. Sawa sawa. Nikafunga safari. Kaja kweli nikafika maskani kweli nilikuwa nimeshakula kula pale, niko nimeishi vizuri, najua maisha ya ndani bana. Ndio maana sisi wanaume tukipata baadhi ya wanaume wasio wanaharakati, wasioelewa nini maana ya utafutaji na nini na mahali unaitafuta wewe kwa uchungu, una uwezo wa kuitumia vipi. Ndio maana watu wengi sasa hivi, vijana wengi wameishia kwa kina mama. Yani unakuta kijana ana umri mdogo amemiliki mama mkubwa sababu ya maisha. Wakina mama bana wanatunza. Mamama na mabinti hawa. Nilikaa pale takriban kama miezi miwili, lakini nilitoka pale kama vile libosi fulani hivi, nilikuwa na maisha yake fulani hivi, maisha safi, nimenenepa shavu. Kwanza nilifika maskani, nilisema ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi kwa zangu dizi.
Ah, ulikuwa Dar es Salaam eti ulikuwa Dar es Salaam, mnacheka. Ulikofikaje huko? Ulifikia wapi? Mbona ndugu zako hakuna hata ndugu yako hata mmoja aliyoniambia kwamba wewe ulikuwa Dar es Salaam au umefika nyumbani kwake hamna, na una ndugu zako wengi. Kanambia ah, mimi nikamwambia bana, sasa wewe unafikiri kila anayefunga safari anaenda mkoani, anaenda kwa mtu? Unaweza ukafika tu na harakati zako, ukafika harakati zako, ehe, umepata kazi gani? Nikamwambia mimi sina kazi yoyote mama, ni harakati zetu tu za mtaa. Umeshajirekebisha, maana naona sasa hivi hata na maisha unaoishi sasa hivi naona kidogo uko vizuri. Nikamwambia kidogo afadhali. Haya, si tupo. Fanya maelekezo kama nilivyopewa ile laki. Nikamwambia nifikishe kwa mama, nikamwambia mama, ni kihela kidogo hapa nilikuwa nimekipata nikakikunja. Nikamwambia na kihela kidogo hapa tafanya kusogeza siku mbili tatu. Haya. Basi sawa, akamwambia lakini unaweza usinikute, naweza nikaondoka sababu unaelekea kuna huyo mshikaji ambao tunaishi naye. Yeye anaishi maeneo ya Katoro. Kwa hiyo natakiwa tuende Katoro nyumbani kwao, tukitoka hapo ndo tunarudi Dar. Unaona nilivyompangilia mazo, akasema ah, basi sawa sawa. Nikamwachia ile hela, mimi nikarudi. Rudi kaingia zangu mtaani, nikakutana na wauni wangu na nini na kila kitu fresh, oya oya sana. Ukiwa unajua ukiwa umepotea siku mbili tatu mtaani, alafu kwa ni mwanaharakati sana, unajua huyu muuni alikuwa ameenda wapi huyu, oya oya zikawa nyingi. Basi hata ile 50 iliyokuwa nimeambiwa nimepewa hii ya nauli na nini nitakurudia, nikawa nimejikuta nimetumia hela zote zimeisha. Sikubaki hata na 100, yani hata 100, 500 tu ya kupanda daradara mpaka Mkuyuni pale nifike nichukue boda niende alipie, sina 500. Kwa sasa hapa nafanyeje? Nikampigia simu, nikapigiwa simu, mambo vipi? Niambia fresh. Wewe mimi sasa nataka kurudi ila sina nauli. Niambia una nauli? Yaani umeshamaliza 50? Nikamwambia nimeshamaliza hela. Haya haya, nakutumia hapo sasa hivi nauli. Haya sawa, akanitumia 10,000. Kachukua boda 5,000 mpaka Mkuyuni. Zangu Mkuyuni pale nikamkuta pale stendi amekaa anisubiria, maana inaniambia mimi natoka zangu job utakuja unikute hapa Mkuyuni nakusubiria. Kwa saa 11 ilikuwa hiyo, saa 12 kasoro. Basi nikamkuta Mkuyuni pale kweli. Fika pale akachukua boda tukakalia mshikaki wote wawili tukaenda. Basi tumefika pale huko huko maisha yakaendelea, akasema ah bana mimi nimejisikia leo kuchoka, nimejisikia leo wewe nimpigie boda hapa atuletee nini? Atuletee chakula. Nikamwambia sasa kuna maana gani ya kumpigia boda kuletee chakula? Ngoja mimi nikafate. Basi sawa, akanipatia shilingi 20,000, akaniambia mimi utanichomea chips na nyama ya kitimoto. Nikamwambia sawa. Kaenda nikatafuta nyama ya kitimoto kweli nikaichoma, nikamletea na chips. Mimi zangu tu ni ugali, mimi nikula zangu ugali dagaa basi. Kachukua zangu na maji ya buku nikapanda. Kumletea. Wakati narudi nikakutana naye yuko na msichana mwenzake wanapanda. Wakati nakutana naye akaniambia, akafika pale nikawasalimia na nini, akaniambia rafiki yangu alikuwa amenitembelea usiku usiku, nimemwambia akae asubirie, lakini amegoma, amesema kwamba ana haraka. Basi sawa. Kasalimiana naye pale yule binti naye kweli alikuwa ni mzuri na yeye alikuwa yuko makini sana na yeye. Basi kasalimiana salimiana naye pale, tukapiga piga sasa story, unajua ile furaha mtu ukiwa mchangamfu hapa na pale na nini. Sasa akasema bana kumbe mmenunua na kitimoto ya. Basi mimi nimeisha kwenda, turudi tukaile. Basi akawa amerudi. Kwa tumerudi wote mpaka nyumbani. Basi sasa tuko nyumbani pale akatokea mama mmoja tena. Akagonga hodi yule mama aenda kumfungulia, akaingia yule mama. Kuingia yule mama akafika kaniangalia, alivyoniangalia yule mama nikamsalimia akaitikia, baadaye akakaa. Lakini yule mama amekaa pale bado ananiangalia sana. Umeona? Anaangalia sana. Mimi nikaona yule mama mbona anaangalia sana. Mimi nikatoka sebuleni nikaenda nyumbani. Kaenda zangu mimi nikatulia kule sababu mimi nilikuwa nimekula huko huko tayari. Kwa hiyo hawa walikuwa nakula wenyewe machips na nyama hizo. Basi umeona yule mama baada ya kuniona anaangalia, kaona usinzengue, nikaingia zangu ndani kulala. Basi mimi nimelala zangu hapo, baadaye akawa amekuja yule echo akagonga, nilikuwa nimejirokea, akagonga, nikaamka nikamfungulia, nilipoamka nikamfungulia. Anambia vipi, mbona uliondoka pale? Sikujisikia vizuri tu, nipo tu, nilikuwa nimechoka choka tu. Sawa.
Wageni wangu wameshaondoka, nimewasindikiza hapo nini, wameenda. Haya. Basi sawa. Basi kesho yake asubuhi yule binti akaamka mishemishe zake kama kawaida. Umeona? Akaja akatokea huyo mama ambaye alikuja usiku. Kuna mishale ya saa 4 saa 5 hivi akawa amekuja huyo mama. Basi huyo mama alivyokuja pale akanikuta mimi niko mazingira pale nimekaa nasikilizia tu naangalia tu ma TV. Afika pale akagonga hodi, nikamsema karibu. Akaingia. Kuingia ni yule mama. Kuingia yule mama nikamsalimia pale akaitikia vizuri nini, akakaa akaniuliza Lecho yupo? Nikamwambia Lecho ametoka, aliondoka asubuhi. Kwa hiyo uko na nani hapa? Akamwambia mimi niko mwenyewe. Uko mwenyewe eti eh. Ah. Sawa. Kaambia sasa mimi hapa nimekuja na lengo moja. Lengo moja eti eh. Kama na shida na maongezi na wewe. Maongezi na mimi eti eh. Haya. Karibu. Namkaribisha. Kaanza kumsikiliza yule mama. Sikiliza na muangalia, afu namvutia kumbukumbu alipokuja usiku. Alipokuwa anaangalia, yani alipofika tu akaanza kunipiga macho, yani anaangalia mpaka mimi mwenyewe yani nikaona aibu nikaondoka, yani nikatoka pale sebuleni. Sasa nikawa nakaa namwangalia yule mama anaangalia bado. Na alipofika pale bado akawa bado na staili zile zile. Kaambiwa mama tusiangaliane sana. Wewe umesema na maongezi na mimi unasemaje? Oh, mimi nimekuja na maongezi na wewe hapa. Jana nilikuja hapa. Jana nilikuja hapa kuwasalimia, lakini baada ya kuja kusalimia mimi nimekuja hapa na neno moja. Umeona yule binti ambaye alikuja na Lecho hapa? Akamwambia yeye, unamkumbuka eti yeye. Akamwambia sasa yule binti ndio mimi ameniagiza kwako. Ameniagiza eti yeye. Amekuagiza nini? Amenipa hizo hapa namba nikuletee. Akatoa zile namba akanipatia. Nikaziangalia zile namba kweli. Basi nikasema haya poa, asante. Akasema sasa natakiwa umpigie. Ambia nitampigia tu, hamna shida. Amesema umpigie nikiwa na wewe hapa. Nikamwangalia nikasema sawa. Akachukua simu, kaandika namba nikampigia. Halo, halo. Fresh, mambo poa. Nani? Amina. Ah, alikuwa anaitwa Amina yule. Amina eh. Fresh, niambie, uko poa? Niko poa. Habari ya wewe? Nikamwambia fresh. Aniuliza wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Sinya. Sinya eti nilikuwa nafikiri rafiki yangu ananidanganya, kumbe ni kweli. Nikamwambia ni kweli. Basi nikamwambia sawa, unasemaje? Maana nimeletewa namba hapa, nimepewa hizi namba. Kwa hiyo inabidi wewe ukutane na mimi mchana. Kuna sehemu nitakupigia simu, nitakuelekeza, utakuja unikute na maongezi na wewe ya kina sana. Haya, akasema sawa. Tunakutana vipi? Nitakwambia. Basi nikawa nimetulia zangu pale, subiria muda. Kwa nimekaa kaa pale, muda uliofika kwenye saa 5 saa 6 hivi nikasikia na njaa, nikaenda zangu nikapakua msosi, maana nilikuwa naachua msosi, chakula kilikuwa kinapikwa kinawekwa kwenye hotpot hapo, ni kujipimia tu kila kitu, nikiwa na nataka na soda na nini, friji iko hapo, ni kuvuta tu matunda, yani maisha yakawa juu ya mstari. Kwa hiyo yani masuala misere misere mimi nilikuwa sina, yani sina nisiwazi chochote, kila kitu kipo. Umeona? Basi nikaendelea kustruggle hapo, muda ulipofika akanipigia simu, nikaenda. Nilivyoenda kweli nikamkuta tu kweli mtoto amekaa mazingira. Kipolipoli tu fulani kilikuwepo, hakutaka kero wala nini. Basi nilipofika pale mazingira akaniambia sasa karibu sana, mimi nimefika na maongezi na wewe. Hapo na maongezi na mimi, yeye maongezi gani? Kaambia mimi bana, mimi na shida na wewe, mimi nataka niwe na wewe. Kaambia unataka uwe na mimi wakati wewe mwenyewe, wewe si wewe ni rafiki yako kabisa. Kaambia yeye ni rafiki yangu lakini mapenzi baba. Kaambia mapenzi eti eh. Kaambia sawa. Fresh. Kaambia sasa mimi bana, mimi sitakuwa na jibu lolote la kukuambia kwa sababu yani kwanza naona ni kama ni miujiza mnaniletea. Nikamuulizaje yule rafiki yako? Si rafiki yako wewe? Kanambia yeye ni rafiki yangu kabisa eti yeye. Rafiki yako eti yeye. Na unamjua vizuri kabisa? Kanambia yeye namjua. Sasa kama unamjua vizuri kabisa eti namjua.
Haya, kaambia mimi kwa jinsi ninavyomjua yule binti, kwa jinsi ninavyomjua yule binti, sijui, ngoja tuangalie, kwa sababu wewe inawezekana yule binti humfahamu vizuri, na mimi ninavyokuongea hivi sijui kama ninavyokuambia hivi sijui kama utakuwa unanielewa, kwa sababu nikiangalia mazingira yule binti ninayoishi naye, alafu na wewe unaniambia kwamba unanipenda eti ni rafiki yako, kwamba nakuuliza unamjua, unasema kwamba unamjua, unamjua kweli eti unamjua. Haya basi sawa. Sema mimi kwa kweli kuhusu hilo nitakudanganya rafiki yangu, kuhusu hilo nitakudanganya. Ngoja kwanza nikae kwanza nikafikirie, alafu baadaye nitakuja nikwambie. Haya haya. Basi hatukuwa na maongezi mengi wala nini, tulikuwa tumeondoka. Basi katika kuondoka hapa na pale, jioni ilikuwa imefika. Jioni ilipofika yule binti akawa amekuja. Yule binti alipokuja, anambia vipi fresh, habari ya kushinda? Safi. Umeshindaje? Salama. Uko poa? Niko poa. Ah, safi. Basi akaendelea mishemishe zake hapo na nini fresh. Akakaa. Ilipofika usiku kwenye saa ilikuwa saa sita sita hivi usiku, saa 6 saa 7 tulikuwa tumelala. Yule binti akashtuka kutoka usingizini. Akashtuka kutoka usingizini akaniamsha. We Sinya, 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 Sinya. Akashtuka kutoka usingizini. Nikamwambia vipi, mbona usiku sana tunamshana, kuna nini? Amka, kuna kitu hapa nataka nikuulize. Nikamwambia kitu gani? Mbona usiku sana, kwa nini usingeniuliza mapema umekuja, au kwa nini usingesubiri uniulize kesho asubuhi? Ananiambia hamna, kuna kitu nataka nikuulize. Nikamwambia sawa. Mchana baada ya kuondoka asubuhi ile alikuja nani hapa? Nikamwambia baada ya kuondoka kuna mwanamke alikuja hapa. Yule ambaye usiku alikuja hapa, baadaye mimi nikaondoka nikaenda kulala. Yule mwanamke alikuja hapa eti. Yule mwanamke alikuja hapa eti. Nikasema yeye alikuja. Baadaye ilikuweje? Nikamwambia alikuja tu kunisalimia, akaja pale akanisalimia, alivyonisalimia baadaye akakuulizia kwamba Lecho yupo, nikamwambia Lecho hayupo, akawa ameondoka. Yule binti akatikisa tu kichwa. Anadanganya. Nikamwambia mimi sikudanganyi. Unanidanganya? Nikamwambia mimi sikudanganyi. Nikamwambia akaniuliza wewe unajua baada mimi ya kulala unajua mimi nimeoteshwa nini juu yako wewe? Nikamwambia mimi sijui chochote. Nikamwambia sasa sikiliza nikwambie, wewe usitaki kucheza na akili yangu. Na sasa hivi nikisema nakupa adhabu, ni sasa hivi nikisema nikukunjie, hautafia kwangu hapo, utaenda kufia kwenu, na mimi sitakuwa na dhambi. Nasikilize. Wewe yule mama amekuja, umesalimiana vizuri, japo mjapiga stori sana, lakini amekupa namba na amekupa namba na umempigia huyo mtu simu na umeongea naye huyo mama akiwepo, na mmeongea na huyo binti, mmekubaliana na mmeenda mmekutana mpaka na huyo binti. Unataka nikwambie mlichokuwa mnaongea? Mimi nikamwambia haina maana uniambie, kama unajua tu ulichoongea na imani kabisa, unajua kabisa katika misingi yangu ya maongezi mimi niliongelea na msimamo wangu ulisimamia wapi. Umeona? Basi akaniambia sasa nakuhurumia sana, jipange, hii ni vita inakuja. Akaniambia vita ya nini? Akaniambia ni vita inakuja hiyo. Nikamwambia haya. Unaona yule binti ulioongea naye eti? Yule binti ni mtoto wa mama mmoja hivi ambaye tuko naye kwenye kikundi chetu. Nadhani haina haja mimi nikusimulie sana, nadhani katika mazingira ambayo umekutana na mimi mpaka sasa hivi jinsi tunavyoishi, haina haja nikueleze, nikwambie, nikutamkie kutoka kwenye kinywa changu kwamba mimi ni nani. Ila umeshajua mimi ni binadamu wa design gani. Umeona? Na kweli kutokana na mazingira niliyokuwa naishi nayo yule mwanamke alikuwa na mazingira ya kichawi. Umeona? Japo yeye hakuwahi kunitamkia, lakini mimi niliona kwa vitendo mimi mwenyewe. Umeona? Basi baada ya kugundua hivyo, mimi nikamwambia kwamba bana, mimi Nadhani wewe mwenyewe unaelewa kabisa mimi nilisimamia wapi. Na yule binti mimi sikumtafuta, kanitafuta yeye mwenyewe. Akasema sawa. Sasa nitakachokuambia, yule binti mama yake tuko naye tunafanya, tuko kwenye shirika moja. Sasa jipange, yani wewe utagawanwa kwenye kikao, yani utakaangwa, tutakula kila kitu, hutabaki hata mfupa hutabaki. Nikakaa nikajifikiria ile kauli, huyu mama, huyu binti huyu na huyu mama, ina maana ni watu ambao ni wabaya, alafu wako kwenye shirika moja. Sasa kama ni watu wabaya na wako kwenye shirika moja, kwa nini waniambie kwamba hii ni vita inakuja? Basi nikakaa pale nikawaza, akasema basi sawa. Ama mimi lakini mimi sina ubaya wowote. Na yule binti kama unavyojua mimi sijamjibu chochote zaidi tu kumwambia kwamba wewe si rafiki yako yule eti. Haya, kama ni rafiki yako unamjua vizuri, akasema yeye anakujua vizuri. Sasa kama unamjua vizuri, mimi sikumpa jibu lolote, nikamwambia kwamba nitampatia jibu. Ehe, na jibu ulilopanga wewe kumpa nini? Akasema mimi uamuzi ni wa kwako wewe mwenyewe. Mimi ni gari, wewe ni driver. Kwa hiyo ni driver unacheza na steering. Kwa hiyo sisi abiria hatuna la kuongea, tupeleke mtaroni, tumwage mtoni, yani ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi sina la kuamua juu ya hilo, kwa sababu uamuzi wa maisha yangu yote mimi nimeshakuachia wewe. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mimi naamua vipi, kwa hiyo ni kama unataka nionyeshe kufanya usaliti ili uendelee kunipa adhabu zako zile, si ndio? Hamna, mimi simaanishi hivyo. Akasema sasa kama umaanishi hivyo, ni swali gani ambalo wewe unaniuliza? Akanambia haya. Akasema sasa sawa, kuna kitu kimoja unaweza kufanya, nenda tu ukakaa ukatulia. Basi mimi nikawa nimerudi zangu, akatoka kwenye chumba, akavaa nguo, akatoka kwenye chumba kile ambacho tulikuwa tumelala, akatoka akaenda kwenye chumba kingine. Basi mimi nikaendelea kupiga usingizi kama kawaida. Kaa zangu pale usingizi mpaka asubuhi. Yaliyoendelea huko hivi sikuyajua. Asubuhi naamka, yule binti sikumkuta pale. Unaona, sikumkuta kabisa pale. Nikuta tu ameniandalia tu pale chai na vitafunio ameweka mezani pale. Basi mimi niamka nikaenda bafuni kupiga mswaki, nikaoga, nikarudi. Sasa ile kukaa kazangu pale, yule binti akarudi. Yule binti aliporudi akakaa akatulia. Tulia, hakuniongelesha kitu chochote kile. Katulia tu. Sasa kaambia, vipi Lecho, mbona leo umetulia sana, mbona umepoza sana? Akatikisa tu kichwa akatulia. Kanambia, Sinya, na wakati mgumu sana. Kanambia, kwa nini? Kanambia, mimi hapo nilipo ni kama nilivyokuambia, kama una kumbukumbu ile jana nikwambia sasa kuna vita inakuja. Sasa na sijui sasa na kuepusha vipi au wewe unaniepusha vipi? Manake yule binti kwenye hili swala yani ana usiriasi wa hali ya juu.